Bana, mimi naitwa Anzo G. Leo bana tuko ndani ya studio zetu za BIN K TV, lakini tuna kipindi kipya ambacho ni kipindi cha Love Cheche. Love Cheche ni kipindi ambacho kinakujia ndani ya studio zetu za BIN K TV, ambayo leo tunakutana na one couple amazing sana tukiwa na Max Vocal pamoja na Ellen, ambayo hii ni very couple ambayo tuko nayo. Tunakwenda kuongea mambo mengi sana kuhusiana na love yao na kiasi gani ambacho walicho, pia miahadi ambayo wameweza kuipana. Tunakwenda kuongea vitu vingi sana kuhusiana na vitu kama hivyo hapo. Vipi lakini naona mko fresh. Vipi mnaweza mkaniambia couple yenu ilianza lini Max Vocal? Mlianza mahusiano lini yani?
I think kwamba sio muda mrefu sana.
Okay.
Ni mwezi wa 8 mwishoni.
Mwezi wa 8 mwishoni.
Yeah.
Unampenda?
Yes.
Ellen vipi?
Mm.
Unampenda Max Vocal?
Nampenda.
Kweli kabisa.
Mm.
Yeah, naona leo mko wote. Yeah, kuna vitu ambavyo nataka kujua kutoka kwenu, lakini first kwanza ambacho nataka kujua cha kwanza ni kuna one paper hii ambayo nahitaji labda uweze kuchukua hii paper pamoja na Max Vocal, naomba uchukue hii paper hii hapa. Alafu kuna baadhi ya maswali ambayo yako hapo, kila mmoja anaweza akamuuliza mwenzake, alafu pia tutapata majibu kutoka kwa kila mmoja kuhusiana na maswali ambayo yako hapo. Tutaanza na ladies first.
Yeah, I think
Au vipi? Tunaanza na Ellen.
yeah.
Ellen, naomba umuulize Max Vocal. Kuna swali la kwanza hapo unamuuliza Max Vocal. Unalisoma alafu atakwenda kulijibu.
Mm.
Okay.
Ni vitu gani ambavyo vinakuvutia kwenye mwili wangu?
Yeah.
I think kwamba ni kila kitu, sio vitu, ni kila kitu yani. Tukisema vitu nitakuwa nachagua baadhi ya vitu. Sasa je, kesho na kesho kutwa ukija ukikosa vile vitu inakuwa ina cost sana kwenye mahusiano. I think kwamba kila kitu. Yeah. Kila kitu kinanivutia kutoka kwa upande wako.
Yeah, twende Max Vocal.
Labda mimi nikuulize mama, je, wewe unanipendea nini?
Mie nakupendea kila kitu.
Yeah. Kweli.
Mm.
Oh. Wow.
Okay, twende Ellen. Swali lingine la pili hapo. Uliza swali la pili tu. Tulisikia linasemaje? Unasogea kwenye mic lakini. Yes.
Yeah.
Mm.
Hivi kati ya bi mkubwa
Okay.
na mimi, nani ambaye utampendelea zaidi?
Yes. Okay. Kimoa. Yeah.
Sio bro. Bi mkubwa.
Ah,
Yeah. Na yeye nani utampenda zaidi?
Bi mkubwa.
Utamuonyesha mapenzi ya kweli.
Bi mkubwa.
Hmm?
That one question about that, bro. Bi mkubwa yupi?
Ha?
Bi mkubwa yupi?
Ndio tunauliza sasa, kati ya bi mkubwa na yeye nani utampendelea zaidi?
Bi mkubwa yupi?
Hmm?
Bi mkubwa yupi?
Bi mkubwa yupi?
Yeah.
Da, Ellen, bi mkubwa ni yupi?
mimi sijui bi mkubwa wangu, simjui.
Hujawahi kumuona lakini.
Mm.
Ila unamsikia.
Ah, hata kumsikia hivyo ni ya hivyo hivyo tu.
Ni hivyo hivyo, lakini unamsikia, ongea ukweli.
Mm. Mm.
Si ndio hivyo?
Namsikia.
Okay, ndio huyo huyo tunauliza Max Vocal, bi mkubwa na yeye nani utampendelea zaidi?
I think kwamba sijaona kama kuna umuhimu sana wa kuongelea swala kama hilo. Hata mimi kwa upande huu sijaona kama kuna bi mkubwa au bi mdogo.
Na okay, wote watakuwa sawa.
Yeah. Hamna.
Mm.
Wow, bro.
Wote utawapa mapenzi sawa sawa, watakuwa kwenye mzani na ukiwa sawa au itakuwaje?
Yaani kifupi kwamba mimi sielewi kuhusiana na masuala ya bi mkubwa, bali tu tungelikwepesha mada ya kuhusiana na bi mkubwa.
Twende basi kwa swali lako.
Labda tu nikuulize mama yangu, sawa? Ni kiungo gani kwenye mwili wangu ambacho nakipenda sana?
Yeah. Taja kiungo kimoja hicho unachokipenda kwenye mwili wa Max Vocal.
Eh, mie sasa kiatu kimoja, vyote tunapenda.
Du.
Mm.
Kimoja basi.
Hakuna, vyote napenda.
Huh? Vyote unapenda?
Ah.
Hamna kasoro.
Mm.
Mm. Yeah, twende basi swali la tatu kutoka kwa Ellen.
Nikiwa na wewe ni kitu gani ambacho nataka kufanyia kinywa kinafurahisha?
Okay.
I think ni kila kitu kwa sababu siwezi nikachagua baadhi, na pale kwenye makosa lazima tusaishane, si ndivyo mama? Kwa kila kitu ambacho nakifanya lazima kinifurahishe, na sijaona kibaya. Kibaya ni kile kwamba eti unakuja kumwacha Max Vocal na nafikiri kwamba matokeo kitakuwa kibaya.
Kwa kila kitu unachofanya Ellen kwako ni 100%.
Yeah, 100%.
Du, aisee, Ellen umependwa.
Hongera zako sana.
Asante.
Okay.
Nampenda pia.
Na unampenda pia, okay? Twende basi kwenye swali la tatu kutoka kwa Max Vocal.
I think kwamba bahati mbaya ikatokea kwamba nimeoa, sawa? Alafu nikakuoa mke wa pili. Je, utakuja kugombana na mke wangu wa kwanza?
Max Vocal, uliza tena hiyo swali, uangalie mic. Yeah, angalia mic afu ulize hilo swali. Yeah.
I think kwamba ikitokea kwamba nimekuoa Elena, sawa? Na yani kwamba yani mfano nimeoa mke wa kwanza, alafu nikaja nikakuoa mke wa pili, je, utakuja kugombana na mke wangu au na bi mkubwa wako?
Au bi mkubwa? Yeah.
Yeah.
Tuambie Elena, itakuwaje hapo?
Hamna, sisi nikakubana na bi mkubwa.
Utamchukuliaje?
First tu. Ila hakuna bi mkubwa. Hakuna bi mkubwa.
Tuambie ukweli.
Ukweli huo, hakuna bi mkubwa.
Hamtakuwa mnapigana nini? Si unajua wanawake.
Mimi ndo nitakuwa bi mkubwa.
Ikatokea sasa amechukua mwingine, hamtogombana siku moja.
Yeah, sisi tukagombana.
Mtapendana tu kama kawaida. Do, unaahidi hicho kitu? Swali lako la ngapi? La nne au la tatu?
La nne.
La nne, yes, twende swali la nne ambalo ni swali la mwisho kutoka kwa Elena.
Yaani ahadi ni katika mapenzi yetu.
Okay.
Nafikiri kwamba mahusiano yote hadi ya mwisho inakuwa ni kuoana tu basi. Ndio kitu cha mwisho, na mimi cha kukuahidi ni kwamba kesho na kesho kutwa nitakuja nikuoe. Ndio ahadi yangu kwako wewe.
Nasemaje Elena? Hiyo ahadi vipi?
Na mimi vile naridhia. Tuje tukaoane tukaanze familia yetu.
Nataka kuanza familia mpya pamoja na Max Vocal. Vipi akiimba, vipi akiwa anashika watu? Tumalize kwanza swali la mwisho. Tumalize kwanza swali la mwisho kwa Max Vocal alafu tuanze mambo mengine.
Okay, labda nikuulize swali mke. Je, unaweza ukafanya nini ili niamini unanipenda kwa hapa yani?
Okay. Ni kitu gani unaweza kukifanya kwa hapa ili Max Vocal aamini kwamba unampenda?
Ai.
Yeah.
Nampenda tu.
Ni kitu gani unafanya hapa? Wewe? Okay.
Yaani kweli. Mbona nampenda tu?
Yeah, sure, kitu gani unaweza kukifanya kwa hapa?
Hakuna.
Hakuna. Ina maana umpendi Max Vocal?
Nampenda sana.
Unahofia nani?
Hamna.
Unanihofia mimi?
Hapana.
Eh?